Kwema.
Aise kwema, bwana mambo yamenibana huko hapa, niko mtaani tu hapa kwema.
Nakuelewa.
Bwana, hii mvua sio mchezo bwana. Hii mvua bwana, TMA wameitabiria vizuri bwana. Yaani kweli inaendelea kunyesha, tunakusababisha mafoleni foleni hapa na pale.
Kuna mvua saizi?
Kuna maeneo Mikocheni wapi unaona mvua hapo kapo.
Ala. Basi mimi niliwahi.
Sio ile mvua nzito lakini kapo kapo.
Niliwahi kwa hiyo niliikwepa.
Ulibahatisha.
Nimebahatika kuwahi.
Ah, safi sana. Vipi, how are you?
I'm great, wewe?
Ah, nashukuru Mungu mzima wa afya.
Uko wapi, unafanya nini? Kwa nini umenitelekeza?
Hayo ni mambo ya ndani.
Kama vitu vya ndani.
I said nimesikia bwana watu ambao wamefungua biashara au mradi afu ikabuma.
Umesikia kwangu ya Babu Mnada?
Yes, mimi naijua lakini sijasikia ukiongelea hapo.
Ndugu, nilikuja nikafanya an exhibition baada ya kuwa nimeshaanzisha ile biashara. Kwa hiyo exhibition ikawa ni kubwa sana, nisingeweza kurudi tena kukaa pale nyumbani, yani kuifanyia pale kutoka nyumbani na meza yangu na kiti changu na spika yangu na backdrop yangu nyuma kwenye ukuta.
Ah? Eh.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimekwama kwa sababu sijui the next phase natakiwa nifanye nini, yani kwa kuipa hadhi yake baada ya kuipandisha hadhi kwa ajili ya kufanya event au exhibition ile.
Ah, wala usiogope. Mimi naomba nikupe moyo kabisa, usiogope kabisa. Kwanza watu wana kumbukumbu kama goldfish, kama samaki.
True.
Yaani kibuka kitu kingine hii hapa inabuka hii hapa. Ikituka bwana sio Oktoba tunatiki inaibuka hii hapa no reform. Au sio? Yaani hapa sasa hivi kila mtu anaenda na upepo.
Kweli.
Wewe pia consistency watu mradi na mtu anapata kitu kwa gharama nafuu. Tanzania is a price sensitive market. Yaani vitu ambavyo vinahusiana na bei. Yaani si watu wako very sensitive ukipata kitu kwa discount. Ndio maana hii mambo ya kuagiza vitu kupitia kwa simu inapunguza sana yani muda wa kupoteza huko, si unajaribu kusakasaka kitu bei rahisi, unaisaka tu kwenye mtandao.
Ndio. Sawa sawa.
Hauhami pale ulipo. I said mimi nishafeli kwenye biashara.
Biashara gani?
Unajua zamani ilikuwa biashara kwanza, ilikuwa biashara ya familia. Kwanza nilikuwa nauza keki hizi za nani, hizi keki za kula na kunywa na chai. Unaenda kwenye duka una supply keki 20 au keki 10. Kwanza una convince kwamba keki ni nzuri, unamuonyesha keki nzuri. Ile zamani Mbeya hiyo.
Ulikuwa unapika mwenyewe?
Mama ndio anapika, mama anapika keki, sisi ndio kusambaza huko mtaani.
Alafu wewe unasambaza. Safi sana.
Kuna baiskeli moja mbovu sana. Yaani ikanifundisha mambo mengi sana kuhusiana na mahusiano na wateja, jinsi ya kutafuta masoko, jinsi ya kufanya endapo unaona kabisa kwamba vitu havitoki, tunafanyaje ili kuboresha thamani ya vile tunavyoviuza, jinsi ya kuelimisha. Kwa hiyo inawezekana biashara yako ikafeli kidogo, lakini ukajifunza kutokana na mahali ambapo ulikuwa na makosa au mapungufu, alafu ukafanya kama vile updated version ikawa imetiki zaidi. Yaani kila siku biashara ina fail tu kama ukisimama moja kwa moja na kuacha. Lakini kama kuna vitu umejifunza, ilikuwa kama vile wakati kujifunza kutembea, ulikuwa unadondoka mara kadhaa, baadaye ukawa unatembea imara, umesimama.
Sawa sawa. Wewe unahisi kwa nini mlifeli? Kwa nini ile project ilifeli?
Nahisi kusoma soko.
Au kufanya research?
Kusoma soko kwanza. Yes, yani kwamba tulidhani kwamba quality ni bora kuliko quantity. Yani ubora ni zaidi kuliko wingi.
Okay.
Watu wanaangalia wingi. Mtu akisafiri na basi kwa mfano makeki yale, yani anaangalia kushiba kwa keki moja.
Sio ubora, sio eti oh, the cake is so moist.
Umenipata? Haangalii utamu, sio ubora.
Moist where?
Kwani hivi wewe unaonaje ugali? Ugali jinsi ulivyo ukiangalia ile ni issue ya quantity, sio quality.
Ni kweli. Kweli, ni kweli.
Wali ndio kwenye ubora, au sio? Lakini kwenye kushiba tunaongelea ugali, mtu ashibe. Licha kwamba ladha yake inawezekana sio kivile.
Sawa sawa.
Lakini bwana afadhali tushibe, alafu tuweke na vitoweo kidogo kidogo pale, mambo yaende. Kwa hiyo nikajifunza mengi sana kuhusiana na mahitaji ya soko, na watu wengine inawezekana ukamuuliza mtu ambaye yuko ndani ya soko asielewe hata soko lenyewe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inawezekana hana elimu kwako wewe, lakini mpaka ufanye ndio ugundue.
Kweli. Sasa tutakusikia tena by the way pale kwenye Sports Countdown, si ndio?
Tutasikia kabisa hapa.
Okay.
Nisikie wao, usijali, usijali.
Hapa sasa hivi nataka nimkaribishe Mmiliki wa chuo cha project management ili kupitia hayo au kupitia yeye na kutuelezea nini ambacho wanafunza pale, tutajifunza jinsi gani ya kuweza kufanya na kusimamisha biashara zetu na kuweza kufanya project zetu zikatupa manufaa sisi, lakini pia kufanya project mpaka mwisho.
Ah, safi sana.
Yaani nini ambacho tunatakiwa tufanye? Kwa sababu biashara ni kama project.
Safi sana. Muulize sana kuhusiana na upembuzi. Eh?
Biashara ni project.
Ni kweli, muulize sana kuhusiana na upembuzi yakinifu katika level za kawaida.
Sawa sawa. Toka umeijua hiyo tutakoma.
Au sio? Umenikomesha wewe.
Sawa, tuongea baadaye kwenye Sports Countdown.
Have a good morning, Babs. Cheers.
Wasalimie sana hapo.